Wakiwa wengi inasababisha Watanzania kukosa ajira. Sasa hili jambo lazima tuliangalie kwa umakini zaidi. Tusipoweka mazingira rahisi kwa wawekezaji kuja kuwekeza Tanzania, hata wewe Mtanzania hutapata hiyo ajira ambayo naizungumza. Leo mwekezaji akiwekewa mazingira rahisi akasema anaajiri watu 100, tunaweza tukamwekea condition, bwana wewe katika watu 100 unaoajiri hawa, pengine sisi tutakupa vibali vya watu watano au watu 10 wawe wageni, lakini hao 90 au 95 wawe wa Tanzania. Na vile vibali vitakuwa na masharti ya kawaida. Maana mwingine atakwambia kwamba sasa huyo mtu unayemwajiri lazima awe na degree. Sasa nakwambia kuna mtu kule nje hana degree lakini ana utaalamu wa mashine hii ambayo mimi nimeileta kwenye kiwanda changu Tanzania. Na hata kama siku hii mashine ikiharibika, atakaye service ni mimi, sio serikali. Mimi ninamuamini huyu mtu japokuwa hana degree, lakini kwa hicho cheti alichokuwa nacho au kwa uzoefu aliokuwa nao anaweza karekebisha hii mashine yangu. Kwa hiyo naomba kibali ni mwajiri ili mashine yangu iwe salama, mambo yaweze kuwa mazuri zaidi. Unamwambia hapana, kibali huwezi kupata kwa sababu hiyo sifa ambayo unakuwa nayo na Mtanzania pia anayo. Lakini masuala ya biashara inataka trust. Mimi leo nina mtaji wangu wa bilioni 5, nikisema namweka mtoto wangu pale ndo awe finance manager, nikisema namweka mke wangu hata kama hajasoma, nadhani that is my business. Natakiwa pia nipewe uhuru wa kumweka mtu ambaye naamini akikaa pale, naamini biashara yangu itakuwa salama. Lakini kikubwa kwenye kulinda ajira za Watanzania, tukubaliane kabisa, kama ni nyinyi mko watu umeajiri watu 100, sisi tunakwambia ajiri wa Tanzania 95 au 10 tuletee, au watano tuletee watu ambao unadhani wewe hawa wakiwepo kwenye biashara yako biashara itakwenda vizuri zaidi. Kwa sababu bila ya kuweka utaratibu ambao uko very clear, unaleta confusion nyingi sana kwa wawekezaji, na baadhi ya watu ambao hawana nia njema na nchi yetu wanatumia confusion hizo ili kuwaaminisha watu wa mazingira ya uwekezaji ni magumu katika nchi yetu. Na tumeona kwamba Mheshimiwa Rais wakati anafungua bunge hili la juzi amesema kabisa kwamba kipindi chake cha awamu ya pili cha miaka 5, moja ya sekta ambazo ataziwekea msisitizo mkubwa ni pamoja na private sector ambako ndo wawekezaji wako huko. Tumeona hata TIC ambayo haikuwa ofisini kwake miaka ya nyuma, amefanya maamuzi ya kuihamishia ofisi ya Rais. Lengo lake ni kwenda kuondoa vikwazo vyote ili mwisho wa siku wawekezaji waweze kuja kuwekeza na pasiwe na changamoto nyingine ya aina yoyote.